Tunashindwa hata kujilipia. Operation moja inachukua 600,000. Sasa hivi na nimeshafanyiwa operation tatu, sina cha kulipa, nahangaika. Tunaomba Mama Samia utusaidie, tumekaa miaka 8 sasa.
Ingekuwa wateja wamekaa na fedha za benki wangelipa riba kubwa kwa kipindi chote hichi, lakini kwetu sisi imekuwa kinyume. Tunaomba hata hiyo halali yetu tulipwe mapema pasipo kungojea riba. Nimuombe tena na tena, ila asituchoke. Hili alichukulie kama janga la kitaifa, sawa sawa na wanaopata mafuriko, akiba yao inaondoka, au wale wanaounguliwa na moto, walichokitegemea kama akiba kinateketezwa na moto, hakipo tena. Na sisi kama akiba zetu zimeungua moto, ni janga. Tuokoe watu hawa japo kuwaongezea maisha, maana hayo ndiyo mafao ya fedha zao. Wakati watu ambao wamefanya kazi serikalini au kwenye taasisi mbalimbali wanakuwa na mafao. Jamani, hizi fedha za wateja sio mafao, ni pesa ambayo wao waliweka akiba, ni pesa ambayo wao waliweka kwenye benki iliyosajiliwa, benki inayoaminika, benki ambayo ina vibali vyote, benki ambayo ina uhalali wa kuendesha shughuli zake. Je, iweje wakati mambo yote yamemalizika? Kwa nini wasilipwe fedha zao? Kuna ukakasi gani kwenye kulipa hela zao? Ni maombi yetu na dua yetu kwa Mheshimiwa Rais aingilie kati jambo hili lifikie mwisho, watu hawa wapate kulipwa fedha zao, na kama fedha hazitatosheleza kutoka kwenye vyanzo vya fedha, kwa busara zake tunaomba wateja walipwe kwa namna atakayoona inafaa, ili fedha nyingine zikija basi zikazibe mapengo hayo, lakini tutatue hili janga kwa wakati huu. Waandishi wa habari, tumewaiteni hapa sisi tulio wawakilishi wa wateja wenye amana zao katika benki iliyo chini ya ufilisi wa Benki Kuu kupitia taasisi ya DIB, yani Deposit Insurance Board, nayo ni benki ya FBME iliyokuwa na makao yake makuu Kinondoni, Dar es Salaam, kupaza sauti zetu ili kilio chetu kipate kusikiwa. Benki hii ilifungwa mnamo mwezi Mei mwaka 2017 kwa madai kuwa nchi ya Marekani ilituhumu FBME tawi la nchini Cyprus kuhusika na utakatishaji fedha na kupelekea Benki Kuu ya Tanzania yani BOT kusitisha huduma za kibenki katika benki ya FBME. Tokea kipindi chote hicho, malipo ya amana za wateja na wadai wengine wa benki bado hazijalipwa kikamilifu. Natumia neno bado hazijalipwa kikamilifu hadi hivi tunavyoongea, takribani miaka 8 sasa. Pamekuwa na kesi kadhaa ambazo zilipelekea malipo ya amana za wateja kuchelewa kulipwa, lakini hata baada ya kesi hizo zote kumalizika, pamekuwa na usiri na sintofahamu ya ulipaji wa fedha za wateja. Tarehe 29 Disemba 2023 DIB walitoa tangazo, na hili lilikuwa ni tangazo la pili. Ukiangalia kwenye website yao utaona pameandikwa public notice, ukiingia pale utaipata tangazo la kuongeza muda wa wateja na wadai wengine wa FBME benki kujaza fomu na kupeleka nyaraka muhimu ili malipo yao yaweze kufanyiwa kazi. Mbali na muda wa mwanzo, waliongeza tena miezi miwili toka tarehe 1 Januari 2024 hadi tarehe 29 mwezi wa pili 2024. Na Nimesema hilo ni kwa tangazo la pili. Tangazo la kwanza lilitoka around Novemba mpaka Disemba. Hili la Januari mpaka Februari lilikuwa ni tangazo la pili. Lilipotoka tangazo la pili, tukajua baada ya muda huo, yani baada ya Februari 29, 2024, baada ya muda huo tukajua pesa itatoka mapema sana, lakini haikuwa hivyo. Baada ya vikao kadhaa na DIB, Deposit Insurance Board, walianza kulipa waliokuwa wateja wa benki mwezi Aprili na mwezi Mei mwaka jana 2024, na kiasi cha pesa za Kitanzania bilioni 8.67 kikawa kimelipwa kama asilimia 30 kwa wateja wote, na kwamba kiasi kingine cha kukamilisha malipo hayo asilimia 70 kingelipwa ndani ya miezi 6 toka siku ya kuanza malipo hayo kwa mujibu wa kanuni na taratibu zao za ufilisi. Lakini ukiangalia mwongozo wao wa ufilisi unatambua malipo yanatakiwa yawe ndani ya siku 90, lakini sisi tukaambiwa baada ya miezi 6. Hata hivyo sasa ni zaidi ya miezi 9, sio 6 tena, ni zaidi ya miezi 9, hakuna malipo yoyote yaliyofanyika kwa utimilifu. Natumia neno zaidi, kwa utimilifu. Hata viongozi wetu wanapofuatilia wamekuwa wakikosa majibu mazuri na kukosa matumaini ya kupata fedha zetu ambazo wananchi wamefanya jitihada kujibana na kuweka akiba ili ziwasaidie, lakini juhudi zao zimefia kwenye mikono ya DIB na pasipo kupepesa macho imefumbiwa macho na wasimamizi wa fedha tunaowaamini, yani Benki Kuu. Tunaigusa Benki Kuu maana ndiye msajili na msimamizi wa benki zote hapa nchini, na vile vile ndiye aliyempa madaraka na maamuzi DIB kuchukua majukumu kusimama kama mfilisi wa benki hiyo ya FBME. Hivyo kama wangeona hafanyi kazi vizuri, wangeweza kumkemea au hata kumwondolea mamlaka na kuhakikisha amana za wateja ziko salama. Hii kama haitoshi, gavana wa benki, yani gavana wa Benki Kuu ana nafasi kubwa kwenye bodi ya DIB, lakini naye hatuoni juhudi zake za moja kwa moja kuhakikisha kuwa jambo hili linamalizika kwa uzuri na kwa uwazi na haraka, maana hizi ni fedha za wateja wa benki na sio mafao au michezo ya desi au upatu, bali amana ambazo wao wateja wamejiwekea akiba, iwe fixed deposit au amana za akiba za kawaida. Tarehe 16 Februari 2024, Benki Kuu walitoa mwongozo wa ufilisi unaitwa GN namba 98 wa mwaka 2024. Hii ni Compulsory Liquidation Regulations. Pamoja na mambo mengine, inampa mamlaka BOT kuteua msimamizi wa ufilisi na kwamba DIB hatakuwa mfilisi pekee, na kwamba kazi hiyo inaweza kupewa watu wengine au taasisi nyingine yenye uwezo wa kusimamia ufilisi. Mwanzoni ilikuwa ni DIB peke yake ndo anaweza kufanya ufilisi, lakini kwa sheria hii inaipa mamlaka BOT kuteua mtu mwingine, kuchagua mtu mwingine, kumpa hiyo kazi mtu mwingine na sio DIB. Tunapata ukakasi kama fedha hizi zipo kweli au zimeshaliwa na wajanja. Hapa lazima tuwe wawazi. Kwa nini tunasema hivi? Katika kikao ambacho DIB ilikaa pamoja na wateja walieleza kwamba kuna fedha zinangojewa kutoka Cyprus na kuwa kuna mgao wa kiasi cha asilimia 20 Katika makusanyo ya Cyprus kitatumwa huku nchini Tanzania. Kamati ya wadai na kamati ya wateja haijui fedha kutoka Cyprus zimeletwa tayari au bado. Yaani pana usiri kupita kawaida. Pamekuwa na usiri mkubwa sana juu ya upande wa Cyprus. Hata kamati iliyochaguliwa kuwakilisha wateja wote wa FBME inayoongozwa na mwenyekiti Mzee Mbakireki imeshindwa kuhakiki wateja wa Cyprus, wakati huku Tanzania ndiko makao makuu ya FBME.
Mimi naitwa Mama Zuhura Hamid Faris wa FBME Benki. Tunaomba serikali yetu tukufu kwa kupitia kwa mama yetu Rais Dr. Samia Suluhu aingilie kati kwa kuamuru BOT awaambie DIB awatulipe, maanake kama sasa hivi tumevunjika miguu, tunashindwa hata kujilipia. Operation moja inachukua 600,000. Sasa hivi na nimeshafanyiwa operation tatu, sina cha kulipa, nahangaika. Tunaomba Mama Samia utusaidie, tumekaa miaka 8 sasa,